Suzi mdogo wangu, unajua kama usiku tumekunywa uji, leo songa ugali, tafuta matembele basi.
Haya.
Karibu mzee. Shikamoo.
Sina muda tena huo wa shikamoo wala marhaba yenu. Yaani kwa hivi. Sasa sikiliza. Mambo haya chagua mojawapo litakalokuwa linaweza kuweka mustakabali wako. Sawa? Cha kwanza uamue mwenyewe, muondoke mkatafute kwa kwenda ishi, au muendelee kujenga maisha mkiwa na furaha. Hey, nipe nioe huyu.
Nini?
Yes.
Mzee Jongo. Kweli huyu si kama mwanao?
Mwanangu vipi? Kashakuwa huyu.
Baba, hivi unachoongea unajua unaongea nini hapa?
Nataka kuongeza mke wa pili.
Yaani wewe unasadiki mimi kuniharibia ndoto zangu kwa ajili ya kunioa?
Mzee Jongo. Yaani kisa mama yetu amekufa na tuna maisha magumu. Yaani mzee, yaani nilikuwa
Ng'ombe azeeki maini hicho bango. Yaani usione tu umri huu.
Umuoe mdogo wangu. Sana mwanao mzee Jongo.
Sasa mwanangu ndio, lakini tayari ameshakuwa huyu.
Mzee Jongo, yaani unasadiki kabisa mimi kukatisha ndoto zangu?
Kisa sisi wakiwa unatufanyia vitu kama hivi.
Hapana, yaani nasema hivi.
Yaani sikutegemea kama wewe katili kiasi hicho mzee Jongo. Sikutegemea kama wewe unaweza ukawa katili kiasi hicho.
Sasa sikiliza. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Hebu tulia basi. Umesikia? Iko hivi. Choba.
Mzee Jongo, na
wewe ni mtoto wa kiume. Hapa mtaani wapo vijana watamtia mimba huyu.
Kuni zinasumbua kijiji hiki kwa sasa.
Maisha yamekuwa magumu mpaka
Yaani ulikuwa ukipika unakusanya mzigo mkubwa unaondoka, sasa unakusanya vikuni ambavyo hata ukipika vivi.
Ndio hapa.
Imeshakuwa tatizo. Tena hata una haja ya kuja na shoka wala panga, kuni unazikuta zimejidondokea zenyewe. Basi safari hii kazi ipo, maisha haya sijui tutafika.
Ni nani anawapa mamlaka ya kuja shambani kwangu kutafuta kuni?
Kwani shamba lako hili?
Shamba la nani?
Shamba lako kuanzia lini?
Wewe hujui, unaniuliza mimi tena?
Ndiyo, sijui, nashangaa.
Hili shamba langu nimenunua mwenyewe kwa pesa yangu.
Jamani, mwenye shamba mama mjane huyu hapa. Miaka yote tunaelewa ni shamba lake.
Tangu lini? Tangu lini?
Wewe lako limekuwa kuanzia lini?
Wewe ndio unamtambua. Wewe. Tabia ya kuja kwa mke wangu na kuanza umbea mbea wako. Jongo sijui tapeli, Jongo sijui ana dhulumu yatima yupi, sijui mja yupi niliye mzuri.
Tabia yako ya utapeli wako, unataka wewe hiyo tabia uiache.
Wewe ni nani?
Mama mwenyekiti.
Mke wa mwenyekiti.
Sasa mke wa mwenyekiti unaingiliaje mamlaka ya maisha yangu? Unaingiliaje wewe? Kamwambie mumeo huko. Sio.
Sasa kama mimi mke wa mwenyekiti na mama wenzangu, lazima tusimamie hii haki.
Ndio.
Tuhakikishe lazima wewe tunakutoa katika mji huko kutoka ama kukufunga.
Hivi umeona wapi mwenye pesa akafungwa? Yaani mwenye pesa apelekwe jela.
Mzee Jongo, basi inatosha, tumechoka. We baba, wewe ni kiumbe wa aina gani ambaye huna huruma?
Hauna huruma wewe.
Sasa nataka niwaone huruma, niwaoe.
Kwa sio tusemee hilo, acha kunyanyasa wenzio. Kwani waishi kwa kukuogopa wewe? Umekuwa nani hapa kijijini?
Sina pesa na mali za kutosha.
Pesa gani? Pesa zako, kwani sisi tumekuomba pesa? Mali zetu ziache. Pesa za kwako na mali za wenzio ni zako.
Basi kuanzia leo nafuta machozi yangu, silii tena, nitapambana na wewe.
Na sasa
Yaani kajane tu kajane, hakana mume, hakana nini, nalia.
Jeuri yako karibu ifike mwisho.
Sasa kulia kwako umeanza kulia kafa mumeo, unanitisha mimi.
Nimelia haijanisaidia. Sasa kuanzia leo silii tena. Nasema hivi, nitakuonyesha. Nitakuonyesha mzee Jongo.
Wewe na katoto kako hako kila saa kanakohoa.
Nitakuonyesha.
Mimi sitishwi.
Silii tena, nitakuonyesha.
Ninachosema wewe mama mwenyekiti.
Mzee Jongo.
Unastuka nini?
Shikamoo.
Marhaba. Ujifurahishi kidogo. Wewe ni mtoto tofauti. Wewe ni mrembo wa kijiji.
Hebu Mzee Jongo niache mimi na kazi zangu.
Mimi najua una kazi zako sana. Tatizo liko wapi? Mimi ndio ambaye sasa nimebakia kutimiza ndoto zako. Na kusikiliza wewe unasemaje? Yaani ukinikubalia mimi hiki kibanda, mimi navunjilia mbali na kujengea kijumba chako cha kifahari, uenjoy maisha. Hey, wewe ni mrembo. Unaelewa vizuri. Na kama utakataa, hutatoa maamuzi sahihi. Mimi nachukua mali zangu, haki na sheria ni yangu. Na wafukuzilia mbali huko, utajua wenyewe. Kwa hiyo maamuzi ni yako. Unyoe au usuke. Uishi na Jongo kwenye furaha au uendelee kuteseka na kula mapapai mabichi. Hivyo kwa heri.
Nimeachoka mimi maisha haya. Kwani Mungu anakusudia gani na sisi lakini? Kwani lakini tunapitia maisha magumu hivi? Kwani Mungu anatufanyia sisi hivi? Nimechoka mimi, nimechoka. Ah. Nimechoka mimi. Kaka, unalia nini? Unalia kwa ajili ya mambo aliyokuambia kaka? Mimi nishafanya maamuzi.
Maamuzi?
Nimekubali kuolewa na Mzee Jongo, ili mradi nyumba, mashamba yatabaki kwetu. Kwa ajili mimi ndo msababisha.
Nakupenda sana mdogo wako.
Silie sasa.
Oh.
Chobanga.
Na?
Tafadhali mwanangu, samahani, naomba tuongee.
Kuna nini Mrs. Jongo?
Kuna kitu nahitaji tuongee mwanangu.
Kama ni hela ambazo Mr. Jongo kakuagiza, najua tutamlipa, tunadaiwa ndio. Tutamlipa. Tunaomba tuvumilie.
Hapana mwanangu, sijakuitia hicho. Unajua sasa wewe ni mkubwa, eh? Wewe ni mtoto wa kiume. Sawa? Nina kitu ambacho mimi kipo katika moyo wangu. Na imani nitakachoenda kukuambia sasa kitaleta amani hata wewe katika familia yako. Unajua matatizo yote yanatoka katika kijiji, msababishaji mkuu ni mume wangu. Sawa? Ngoja nikueleze ilikuwa. Ilikuwa hivi.
Wajawabu.
Naam bosi.
Mtu kazi.
Ah, na vipi?
Inakuwaje mbona unanitesa?
Ah, mzee.
Nakutafuta wewe.
Ah, huu mguu wangu nilikuwa natoka mimi sasa hivi.
Pesa tayari.
Ah?
Sasa si unamjua mama Chobanga?
Sio mama mjane yule?
Yule ambaye ameshauri mumewe. Nishamaliza kila kitu.
Najua vizuri bwana.
Yule mwanaye amefaulu. Pesa hana. Kwa amenifuata. Kwa sasa hivi nishatoa, nishachukua hati yake ya nyumba, nishachukua viwanja vyake. Sawa. Kwa hela anayo shamba. Nahitaji ile pesa ulete.
Ah, mzee. Ah, hiyo. Ah, haina shida hiyo bana.
Changamka.
Imesha hiyo mzee wangu, haina shida hiyo.
Yaani mzee Jongo ndo anasababisha kifo cha mamangu. Yaani mambo yote yanayofanyika mzee Jongo ndo anasababisha. Manyanyaso tunayonyanyasika mimi na dada yangu, mzee Jongo ndo anasababisha. Sitomwacha kama yaani sisi tunateseka, tunanyanyasika. Kumbe mambo yote yanafanyika kwa sababu ya mzee Jongo. Sitokubali.
Chobanga. Chobanga. Chobanga.
Suzi, Suzi, Suzi.
Suzi. Suzi. Suzi, mambo yote yanatokea kisa mpuzi mmoja tu ndio anasababisha yote haya. Tunakaa tunateseka, tunanyanyasika, tunaishi kwa tabu. Kisa mzee Jongo. Mzee Jongo ndiye amesababisha mpaka kifo cha mama. Mimi sitokubali. Suzi, inaniuma sana. Sitomwacha kama mzee Jongo.
Unaenda wapi kaka? Chabanga! Wewe Chabanga! Chabanga! Chabanga, msubirie bwana. Chabanga! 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 Chabanga acha maisha. Chabanga, subiria basi. Wewe acha uchizi ujue. Mimi Chabanga nishachoka, nisubirie mwenzie sasa. Chabanga! Chabanga! Chabanga!
Namhitaji mzee Jongo.
Kachobanga. Hapa kwa watu lakini ujue.
Kumbuka yeye ndiye amesababisha kifo cha mamangu.
Hata kama inabidi tukae chini muelewane. Sasa unapokuja
Leo ndio mimi namhitaji mamangu, ataweza kumrudia. Unajua upendo ambaye nilikuwa nampenda mamangu.
Sawa, unampenda mamako, lakini kumbuka hapa ni nyumbani kwangu. Hapa ni baraza yangu. Tafadhali unapokuja naomba uje kwa adabu. Unakuja unagonga gonga mageti hata kama una tatizo na mzee Jongo, sivyo hivyo ulipokuja.
Leo nikisema kama namhitaji mamangu, mnaweza mkanirudishia mamangu. Mzee Jongo ama zake ama zangu. Lazima popote pale tukitaka kukutana tunamalizana.
Na serikali pia itakutafuta kwa muda huu.
Pote la popote. Tamtafuta mzee Jongo, mimi natoka.
Haya, nenda. Binti, tafadhali naomba niongee na wewe.